Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewaapisha viongozi aliowateua hivi karibuni kushika nyadhifa mbalimbali katika taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Viongozi walioapishwa na Rais Shein katika hafla iliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar ni Abedi Juma Ali anayekuwa mkuu wa wilaya ya Magharibi A Unguja, Captain Khatib Hamis Mwadini anayekuwa mkuu wa wilaya ya Wete kisiwani Pemba. Wengine ni Juma Hassan Reli anayekuwa katibu mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda na Mwita Mgeni Mwita anayekuwa katibu mtendaji Tume ya Mipango.
Hapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Magharibi A Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Nashukuru sana.
Kapteni Hatibu Hamisi Mwadini, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kapteni Hatibu Hamisi Mwadini naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za ukuu wa wilaya ya Wete Pemba, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Juma Hassan Juma Reli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Juma Hassan Juma Reli naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu mkuu katika Wizara ya Biashara na Viwanda, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Mwita Mgeni Mwita naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Mwita Mgeni Mwita naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu na katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi kadhaa akiwemo makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi, spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid, Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu, mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar Said Hassan Said, mawaziri, manaibu mawaziri, naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Mgeni Hassan Juma, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud, meya wa manispaa ya mji wa Zanzibar Khatib Abdurrahman Khatib, washauri wa rais wa Zanzibar na viongozi wengine wa serikali pamoja na wanafamilia. Kwa upande wao, viongozi walioapishwa hivi leo walielezea kuwa uteuzi huo unaashiria kuwa ni uthibitisho unaoonyesha kwamba bado Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anawaamini katika utekelezaji wa majukumu yao.
Uteuzi huu kama mkuu wa wilaya ya Magharibi A nimepokea vizuri, na moja katika kazi muhimu sana ni kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo wananchi wa wilaya ya Magharibi A wanipokee, tufanye kazi kwa pamoja ili kuwahudumia wananchi. Lazima tusaidiane, tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu.
Kwamba uteuzi wa leo nimeupokea kwa furaha sana, kwa sababu Kuteuliwa kwangu kunaonyesha kwamba bado Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ananiamini katika utendaji wangu. Vipaumbele vyangu ni kama kawaida ilivyo, nitakwanza kutekeleza ilani ya CCM ambayo ndiyo inatupa dira ya kuongoza katika serikali yetu hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia nitaangalia mipango ya serikali iliyopo kuhakikisha kwamba naisimamia na inafanyika kama vile ilivyotakiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.